Maonyesho haya kama ulivyosema mwenyewe yanawakutanisha wajasiriamali mbalimbali, taasisi mbalimbali, lakini lengo kuu ni kubadilishana au kupeana fursa watu ambao hawajui bidhaa zinavyozalishwa, wakiziona hapa watapata nafasi ya kujifunza.
Huduma mbalimbali zinawafikia wananchi. Kwa hiyo itoshe kusema, kwa sababu tutakuwa na siku zingine katika shughuli zetu hizi ambazo tumearifiwa kwamba zitakuwepo hapa kwa siku 10, mimi nirudie tena kuwapongeza na kuwashukuru sana katika shughuli zenu hizi. Na mimi kama mstahiki meya wa manispaa ya Musoma nasema sasa nimewakabidhi funguo katika kila mahala ambapo mnataka kwenda mfike, na halmashauri yetu iko salama.
Mkoa wetu wa Mara na fursa zake ambazo ni utalii, madini, uvuvi, ufugaji na kilimo. Lakini pia ni maonyesho yaliyoandaliwa kuwapa fursa wajasiriamali wadogo kukutana na wajasiriamali makampuni makubwa ili kujenga mahusiano ya kibiashara na hatimaye kuongeza uwezo wao wa kibiashara na kukuza mauzo yao. Lakini maonyesho haya yanakusudiwa pia kuwapa maarifa na fursa zitakazowawezesha kujijenga na hatimaye kujiandaa kufanya biashara katika masoko huru ya Afrika. Lakini mheshimiwa, maonyesho haya pia yamekusudiwa kuwaleta pamoja wadau mbalimbali tunaoshirikiana sisi sekta binafsi, na hawa ni sisi wafanyabiashara, wajasiriamali na wawekezaji, na taasisi mbalimbali za huduma na taasisi za umma ambazo zinatuhudumia sisi ili kufanya biashara, na ndio maana utaona kuna mchanganyiko wote wa wahusika.
Ili mbinu za kufukuza kiboko ziko wapi?
Mimi nafikiria maonyesho ni mazuri kwa sababu yametukutanisha na wananchi mbalimbali. Tutachukua maoni na mkuu wangu hapa yuko, tutafanyia kazi kwa sababu tuna kitengo kule cha wanyama wakali na waharibifu.